Mwanamume anafaa kuonyesha hisia anapofiwa na mtu wa karibu. That's all. Otherwise a man should be stoic. Yani everything which goes on uwe control.
Aha.
Two, mwanamume lazima uwe na power ya kusema no. Si umpige mwanamke.
Mhm.
Tunaondoka, you are my wife, we are going to Mlimani City. Wewe unaniambia twende Kariakoo. It's no. Yani you stand your foot.
Aha.
Women wanapenda leadership.
Aha.
Sasa kama mwanamke umeshampata kwa wallet, ana lose respect. Na mwanamke anaweza akai, hakuna mtu wewe kama umewahi, mimi si nilikwambia Lugha Gonga na ile ni filamu nilicheza 2010.
Mhm.
Nimefanya kazi za sanaa. Mchukue mwanamke, umpe script na mwanamume.
Mm.
Mwanamke anawahi sana kuelewa kuigiza scene kuliko mwanamume. Kwa hiyo mwanamke kama anaona kwa pesa zako umemprovide lifestyle stani, pesa yako iko tayari kumfanya asurvive.
Mm.
Na women naturally ni survivalists.
Mhm.
Umeshamhakikishia mazingira yote. Anachokifanya yeye ni kucheza ile romance movie yako. When muda ukitaka kufika sasa, ana monkey branch.
Aha.
Yaani mwanamke huwa atoki kwenye mahusiano kuwa single, no.
Anahama. Ah, okay. Ah.
Huwa ni ana monkey, anashika branch, akishaishika vizuri anaachia hii.
Ehe, inamswing alafu inampeleka sehemu nyingine.
Yeye anahamia pengine. Sasa ikifikia stage ya ku monkey branch, mwanamume anakuwa ameinvest sana kwa mwanamke ambaye alimpata kwa njia sizo, at times kwa ulaghai.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Mwanamke alikwambia from day one maybe akuwa interested
Ukatumia njia mbadala.
njia zako, and then kwa problem pia watoto wa kike,
Aha. Aha.
wanaume watano ambao mtoto wa kike huwa anahusiana nao mwanzoni, besides inaamua aina ya wanaume atakaohusiana nao maisha yao yote.
Mm.
Ndio maana mwanamke huwa anakuambia wewe sio type yangu, si kwamba labda unanuka, no.
Mhm. Mhm.
Wale watu watano kama ni mijitu, American English wanasema the pookie, the raries, the chad, the losers, the goofy, ndio wanaume alioanza nao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hawezi kuja kumwelewa mwanamume wa suti who looks executive. Sasa kuna mtu ambaye unaona kabisa kwamba hampair bond. Tatizo lingine ni kwamba pia people have been hurted. Yani watu wameumizwa kwenye mahusiano kabla ya ndoa.
Okay.
Wewe mwanamke umekaa na mwanamume, mna discuss akuoe. Anakuambia mwanamke wa mwisho niliyekuwa naye alinifanyia mambo sio. By all means unausoma ule uchungu. Huyu mwanamume hahitaji mke, anahitaji msaada. Problem ni kwamba tunajiingiza au mwanamke ana
Tunachukua majukumu ambayo sio.
yani mwisho wa siku badala ya kuwa mume au mke unageuka kuwa mganga wa kienyeji, mshauri nasaha, mchungaji, mponyaji.
Eh, unakuwa nesi.
Responsibilities zinakuwa nyingi kwa mtu ambaye ni hurted. Unajua barabarani tunapishana na watu walioumizwa sana.
Mm. Yes.
Na tatizo la mtu aliyeumizwa huwa anatafuta mtu wa kulash on.
Mm.
Yaani wewe tafuta mwanamume au mwanamke ambaye the last time amechezewa.
Mhm.
Mtu anayekutana naye baada ya pale huwa lazima naye amlipizie.
Mm.
So tuko katikati ya jamii ya watu duniani ambao they are looking for revenge, yani wanatafuta kisasi, mtu wa kumuumiza kuliko upendo.
Mhm. Ili na yeye apate closure, ajisikie vizuri. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba asilimia kubwa ya mahusiano yetu ni tuko na wrong partners, watu ambao sio sahihi kwetu. Very big.
Tukio la Oscars, Will Smith, Chris Rock na Jada Pinkett.
Aha. Na mke wake. Yeah.
Lakini Jada Pinkett mara zote ukiangalia Red Table Show anakuambia mimi sikuwahi kumpenda Will.
Aha. Yep.
Yeye alikuwa anampenda Tupac Shakur ambaye amekufa miaka 30 iliyopita, lakini bado anamuenzi.
Mhm.
Yaani Jada yuko kwenye mapenzi La La Land, ile hula baloo na a dead person ambaye amekufa 30 years ago.
Na marehemu.
Maana yake nini?
Yeah.
Tupac alikuwa ni mwanamume I don't care, ambaye kwa Kiingereza cha kisaikolojia Ulaya, Marekani wanaoita the bad boys, a man who is not afraid to lose.
Aha. Eh, yeah.
Ukimwangalia Tupac maisha yake sasa mpaka leo hii, Will Smith is a Mr.
Mm.
Nice Man provider. He loves a woman who doesn't like, ampendi.
Mm. Husband material. Mm.
Sasa wamekutana watu ambao hawawezi kupea bond, lakini wapo pale na life inaendelea, na imefikia hatua wakati Chris Rock kwenye Oscar alikuwa anafanya utani kwa Jada kuhusu Augustine Osina, the entanglement, ile scandal ya kwamba Jada alisema ilibidi akakutane kimwili na Augustine akiwa amelazwa, kwa sababu alikuwa anaona yule kijana rapa alikuwa na kitu cha kufix, yani alitaka kumold, angalau yani alikuwa anaona maisha hayaendi sawa, kwa hiyo akaona awe naye.
Yeah, wana watoto wawili. Mm. Mm. Ehe. Mhm.
Then Jada akageuka akamwangalia Will kwa jicho fulani la kuashiria kwamba wewe, mi na Chris ananikejeli and you are just seated yet huko hapa kunatakiwa uwepo hapa kwa ajili ya kuniprotect.
Mhm.
Akaenda akampiga kofi.
Mm.
Lakini Jada tena anasema I hope hawa wanaume wawili intelligent men wakae wamalize tofauti zao, mi sikumtuma.
Yeah. Mm.
That's the situation.
Hizi circus za haya mahusiano, the Bill Gates, if kama pesa ndio inamtuliza mwanamke, you see the end.
Aha. Yep.
Tuende tena Dr.
The Bezos.
Yeah, nimemwona Dr. Ray, Dr.
Aha.
Dre.
Aha.
Dr. Dre alimchukua Nicole Young 24 years ago kwa mume wake, akaambia nitakupa lifestyle kwa sababu mimi ni tajiri, maisha yako yote achana na wewe mwanamume.
Akafanya hivyo.
24 years ndoa imekaa, Nicole Young ameomba talaka.
Eh.
Mahakama imeamuru kwamba Dr. Dre kwa mwaka mmoja amlipe yule mwanamke dola milioni 250 because alimwahidi wakati anavunja ndoa yake.
Aha.
Today nimemsikia Marekani mmoja Texas ana complain kwamba alimlipa wakili akalipa gharama za kesi za mke wa mtu kuwezesha kesi ya talaka iishe, akiamini baada ya talaka atamchukua.
Atampata yule.
Sasa unaona section ya hawa watu.
Aha.
So tuna watu ambao tuna problem kubwa kwenye society kwa sababu watoto wengine, I'm sorry to say this, hasa Marekani, wamelelewa na mama tu, baba haipo. So ukikaa sana na mama, mtoto wa kiume, yeye atakufundisha jinsi ya kutreat a woman as a lady. Kwa hiyo ukiingia kwenye mahusiano, kila mwanamke unamuona kama mama yako, yet wao sio mama zako, wako purposely kwa ajili ya mutual, something mutual between wewe na yeye.
Hapo. Aha. Aha.
Sasa ukiangalia, angalia mtoto wa kiume aliyelelewa na baba na mama, baba ambaye ni stable, yuko very organized. Then mwangalie mtoto ambaye amepata malezi ya upande mmoja, yuko too emotional.
Tukija kwenye reality, mtoto kulelewa na mzazi mmoja, watoto wengi wamelelewa na mama zao kwa sababu ya uwepo wa baba kukosekana, ambapo tukija kwenye upande wenu wanaume, mi na misumari mingi tu ya kukupiga misumari. Mimi mwenyewe 15 years of my life nimelelewa na mama yangu, baba alikuja baada. So mtoto kulelewa na mzazi mmoja huwa ni matokeo ya mzazi mmoja kuto kuwepo kwenye picha.
Well, nakubali.
Aha.
Nakubali. Iko hivi, yani iko hivi, ni point blank. Mimi uzuri unapenda kusema ukweli. If ukizaa ruki leo, lawama ni ya kwako, kwa sababu funguo ya mwili wako Mungu amekupa, na ndio maana hata sheria za ubakaji zimewekwa kali ili kukulinda.
Okay. Lakini Roy,
Nisikilize kwa makini, unayemruhusu aingie, funguo amekupa Mungu, na mimi ninayo muoa au ninayehusiana naye, funguo ya nani nihusiana naye, nani nioe, Mungu amempa mwanamme.
ehe, sawa. Aha.
So anything which goes wrong kwenye ndoa, mwanamme is to pay.
Aha.
Na we mwanamme, mwanamke ukizaa, anybody unayezaa naye, funguo umefungua wewe.
Aha. Aha.
Na ndio maana kama si hivyo, kwa nini ukiguswa na mtu ambaye ukuridhia anaenda jela?
Aha.
Hadi yani kumewekwa mpaka sheria. It's because tumepewa freedom sisi. Kwa hiyo nani unayemwalau uzae naye, purely kitakachotokea is consequential. Ngoja nikwambie, tatizo ni moja. Wanawake at times wana chase the thrill. Yani muda fulani unaweza ukasema mama amezalishwa, and then you see the partner, inakuwa vichekesho. Rapper Trouble ameuawa last week. Rapper Trouble ni mkubwa wa Marekani. Kuna dada alikuwa ameshindana na boyfriend wake. Boyfriend wake ni the Pookie the Ray Rays. Pookie the Ray Rays ni mwanamume ambaye hana pa kulala, na yule dada ni Miss Independent, yani I don't need a man, yani ni wale wakula na kupangusa. I don't need a man ni wale madada wanaoingiza, ni executive, ana maisha mazuri, anaingiza mwanamume nyumbani mida hii, by saa 11 au saa 12 anamtimua.
Okay.
Sasa rapper huyu kaingia kwa huyu dada na kalala. Yet huyu dada alikuwa na kijana anakaa mle ndani, wamegombana siku 3 zilizopita. Huyu rapper ni msanii mkubwa, wala hakuambiwa kwamba jamani, sisi tuko kwenye breakup na ni 3 days imepita. Yule kijana naye kwa sababu hana pa kulala akaona aje agonge mlango abembeleze asamehe.
Aombe msamaha.
Kukuta anakutana na rapper amelala mle akamuua. Lakini yule mwanamke kiakili alikuwa anatafuta jinsi ya kuwafanya wanaume wawili wa clash. Yaani mwanamke akitaka kutambuka huwa anamtumia mwanamume mwingine kumchonganisha na mwingine.
Aha.
This is how women works.
Kwa hiyo, okay.
Kwa hiyo unaona mmoja anaenda jela, mwingine anaenda kaburini, and then the woman remains free.
Wow.
So problem ni choices. Ni kama pia wewe unajua kabisa mimi sina mpango wa kukaa na huyu mwanamke. Na mwanamke unajua yuko kwenye survival mode. Unampa ujauzito. Mwanamke mmoja amezaa na ma celebrities watatu. Mwanamke mmoja huyu unajua kabisa kwamba huyu ni survivalist. Hao ma celebrity watatu hapa amelenga child support ya wanaume watatu tofauti. Sasa hizi scenario ni nyingi, yani ni confusion ambayo tumeicreate kwenye society, na mimi nasema nailaumu pakubwa social media.
Si mjini mipango.